Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019 ametembelea shule zaidi ya 7 jijini Mbeya na kufanya mazungumzo na walimu wa shule hizo, ikiwemo shule ya sekondari Lejiko na kuwapa shilingi milioni 1 pamoja na shule za Iyanga Sekondari na Itiji Sekondari ambazo amezipatia shilingi milioni 2 2 kila moja, ambazo alikuwa ameziahidi kwa ajili ya kuleta maendeleo shuleni humo. Chalamila amewataka walimu wao kuchapa kazi kweli kweli na kujenga nidhamu kwa wanafunzi. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi.
Tumedhamiria kwenye mkoa kwamba kama mzazi anafikiri mtoto huko shuleni anajifundisha, amtoe ampeleke nyumbani kwake. Lakini hatuwezi kumruhusu amtoe tu, ni pamoja na wote kwenda ndani wakatumikie jela kwanza kwa muda, wakitoka waendelee na maisha yao, kwa sababu kumekuwa kuna dharau kubwa mno ya watu kudharau walimu, wazazi kudharau walimu, na matokeo yakitoka vibaya. Imefikia wakati ambapo mtu anasema tu one among the factor, tena factor mojawapo tu anasema walimu hawafundishi. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Sasa kisomi, mtoto anapofeli huwezi ukasema walimu hawafundishi. Wewe kama mzazi unayafahamu anayofundisha, si umfundishe. Lakini mtoto kama anakuja mtoka usiku amekuja nyumbani kwako, muda wote anachati na simu, hayupo hata kwenye dining kusoma, anachati na simu. Je, huyo mtoto lawama tumpelekee mwalimu? Naam? Anafika shuleni anavyojitakia yeye. Wewe mwalimu unafika hapa saa 1:30, yeye anaingia hapa saa 2. Jamani, hii itakuwa ni haki? Kwa hiyo wakati fulani hata sisi ambao tumejaliwa kuwa viongozi, tukizidisha woga katika kuwalea watoto ambao tumewazaa wenyewe, hatuwezi kulifikisha taifa hili mbele. Eti mimi mkuu wa mkoa nikaombe ruhusa kwa mkuu wa shule kupiga viboko mtoto? Hivi kweli hiyo ni logic? Hivi kweli hiyo ni akili kweli? Yaani anaanza kusema mkuu wa shule, wewe ndio unayetakiwa kupiga, hebu naomba kibali mimi nipige. Au kwamba mimi mkuu wa mkoa leo hii nikaanze kumwambia mkuu wa shule, hebu piga huyo, kwani mimi siwezi kupiga? Kama sheria inampa my subordinate, kama sheria inamruhusu OCD kufanya jambo fulani, kumbe hiyo sheria inampa mamlaka RPC kufanya hicho. Sasa mimi mkuu wa mkoa ndio mlezi kwenye mkoa. Ulezi wangu wote ifike wakati aanze kusema mkuu wa shule naomba ruhusa nimpige mtoto. Mimi maana yake natakiwa nipige mpaka ngumi. Kwa hiyo unakuta watu wanaongeaongea kwenye taifa hili kwa sababu wakati fulani hawaelewi. Leo hii watu wanachoma shule, kesho wanaweza tena wakachoma makanisa, kesho kutwa wakachoma mastendi, wakachoma maduka. Tutaishia wapi? Lakini Mtondogoo wakachomwa wao, kwamba ni vibaka, wakachomwa wao. Mashule tuliyosoma hapa mpo, nafikiri mmesoma kwenye vyuo vikongwe, mmesoma kwenye mashule makongwe. University of Dar es Salaam kama ingechomwa leo tungeitoa wapi katika historia? Vyuo vya ualimu kama hivi ya Tandala sijui wapi vimechomwa, tunatoa wapi? Mashule makongwe kama Iyunga, Tosamaganga, Ifunda, sijui wapi yamechomwa, tunaitoa wapi hiyo historia? Alafu eti leo badala ya kujadiliana kwa nini watoto hawa wamechoma na tuwape nini kinachostahili, tunajadiliana kwa nini mkuu wa mkoa amepiga viboko. Hiki ni kizazi cha ajabu sana. Alafu mwingine ana comment kabisa lazima afukuzwe. Yaani nafikiri mimi nalea cheo kwa kutumia upumbavu wa namna hiyo. Unavyopewa mamlaka, uwe ni mkuu wa shule, uwe ni mwalimu wa taaluma, uwe ni nani, exercise mamlaka yako kulingana na codes na principles za kazi hiyo. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Hata nyinyi manake katika kufundisha kwenu, you can't be a teacher bila kuwaonya wanafunzi, never. Sisi wote hapa tumefikia hapa tulipofikia, tumesoma mashule ya bakola hivyo hivyo. Tena mwalimu anaingia na viboko hata 30 wakati hakuna hata aliyefanya kosa. Yaani vinawekwa tu kwenye kona pale. Ile ukiviona tu inatosha kabisa kumsikiliza anachofundisha. Sasa leo hii tunapeleka wapi kizazi? Tunasema tunachukua mambo ya Kiulaya tunayaleta hapa. Je, are we perfect kuna ni ku practice hayo mazingira Kiulaya kwa watoto wetu?
Nadhani haiwezekani, si ndio? Kwa mimi nafikiri ndugu zanguni, tuendelee kuwa na hiyo confidence ya kuwalea watoto. Tunataka taaluma, afisa elimu, tunataka taaluma. Yaani iwe bora. Shule hizi, hii mikoa, mkoa wa Mbeya huu, miaka ya nyuma ilikuwa watoto wengi walikuwa wanatoka huku wametawanyika kwenye mashule mengi kabisa. Lakini leo hii nini kinatokea? Hata juzi kwenye mitihani ya kidato cha sita, pamoja na kwamba tulifaulu vizuri, lakini mkoa wetu ulikuwa wa 22 katika mikoa hii ya michache tulionayo. Na form 4 mwaka jana tulikuwa wa pili. Sasa tunatakiwa manake form 6 tuwe vizuri, form 4 tuwe vizuri, darasa la 7 tuwe vizuri. Kwa sababu hakuna aliye gushi vyeti hapo. Ungegushi vyeti ungefukuzwa. Sio mmeelewa ndugu zangu? Ungefukuzwa. Kwa mimi naombeni sana walimu. Hii ni ziara yangu ya kawaida kwenye mashule kuwaambia walimu tuchape kazi. Mambo mengine serikali ina jicho lake, inaendelea kuiangalia. Hatuwezi kusema leo watafanya hivi, lakini tuweke imani. Lakini kama ninavyosisitizaga siku zote kwamba hakuna taifa lolote duniani pote ambalo mtu alishawahi kuwa tajiri kwa mshahara.